Kwa hiyo ambaye anasimama na jukumu la malezi basi ni mama.
Al-Akh Salim, umezungumza kwamba mtu atakapochagua mwanamke mzuri basi ni miongoni mwa sababu za kuelekea watoto katika njia iliyokuwa sawia kabisa. Vipi mtu akachagua mwanamke ambaye kuwa tabia zake haziko vizuri, vipi taathira yake kwa hawa watoto?
Tayib, swali pia ni zuri na inshallah tutazungumza kwa ufupi ili pengine tuweze kumalizia. Mama anaweza kuathiri watoto kwa kiasi kikubwa sana, takriban zaidi ya 80% basi mtoto anaathirika kwa mama, kwa sababu muda mwingi mtoto yupo na mama. Kwa hiyo kila haraka ya mama ambayo anafanya, kila tasarufu ambayo kila kitendo ambacho mama anakifanya, basi mtoto anaiga. Hata kama pengine kitendo ni kizuri ni kibaya, basi mtoto pia ataiga. Kwa hiyo watoto wana kawaida ya kuiga hasa katika ule umri mdogo, na ule umri mdogo ndio umri ambao mara nyingi mama anakuwa yeye yuko na mtoto. Kwa mfano, ikiwa mimi nitatoa mfano tu mdogo kuonesha kwamba namna gani pengine mama anaweza akamfanya mtoto ima awe muongo au awe mkweli. Mathalan, pengine mtoto akafanya kitu ndani cha kuharibu, mathalan kavunja kitu, na mama anajua kama humu ndani nimo mimi na mtoto tu. Akimuuliza kwa mfano, nani kafanya kitu hichi, nani kavunja, mtoto anaweza anajua kama yeye na mamake, akajibu kwamba ni mimi nimevunja. Basi yule mama basi anakwenda kumpiga mtoto, bi maana kwamba mama anampiga mtoto kwa kusema ukweli.
Naam.
Kwa hiyo mtoto siku ya pili ikitokezea jambo kama lile, hatosema kama mimi ndio nimefanya, atatafuta mbadala.
Naam, sahihi.
Nilisema kwamba nimefanya mimi nikapigwa kwa kusema ukweli kwamba nimefanya. Je, sasa nitumie njia gani? Basi mtoto anaweza akatumia fikra nyingine akasema, mama kapita kuku hapa kapiga bawa kavunja. Kwa hiyo mama anasema hawa kuku muda wote hawakai, yani wako ndani nini.
Naam, sahihi.
Kwa mtoto tayari kasema uongo, sasa kafanya nini? Kasalimika. Kwa mtoto ina maana anajua kwamba sasa hapa mimi nikifanya kitu ili nisalimike na adhabu, basi niweze niseme uongo. Kwa hiyo hicho ni jambo ambalo mama kalifanya kwamba kamsababisha mwanae awe muongo.
Kusema uongo.
Laiti engekaa akamnasihi mwanae, mwanangu, hichi kitu hichi chombo ni chetu sisi tunatumia, kinatunufaisha. Kwa hiyo ukikitunza ni vizuri, siku ya pili usifanye nini? Usivunje. Sawa? Ukivunja kwa sababu utasababisha kitu hichi na hichi, lakini inakuwa anafanya kitu kinyume kabisa. Kwa hiyo huo ni mfano tu mdogo, na yapo mengine zaidi ya hayo. Endapo mama atatoa maneno machafu mbele ya mwanawe, pengine mtoto akakosea, akamuita mtoto mbwa mathalan, akamuita mtoto punda, na akataja maneno pengine machafu zaidi ya hayo. Kwa hiyo mtoto yeye anachukua kwamba mimi nikiwa na ghadhabu, yani ile anajifunza kwamba mama kanambia maneno haya kwa sababu ilikuwa kakasirika. Kwa hiyo mtoto anajifunza kwamba mimi mtu akinikasirisha basi
Uslubu gani?
nitumie uslubu gani kudafi nafsi yangu, kujilinda nafsi yangu. Kwa hiyo tunaona kwenye jamii kwamba time nyingine mtoto pengine hata kama mtu ni mtu mzima akimfanyia jambo hajalipenda, basi anafanya nini?
Sawa sawa.
Moja kwa moja anamrushia tusi au kitu kama hicho.
Ndio anamtukana. Sawa sawa.
Lakini vile vile mfano mwingine, kama itakuwa mama ana tabia ya kupiga kwa kulenga lenga, kwa mfano mama yani ndani kwenye majumba ana tabia sana ya kulenga miko, mipawa, unaona?
Naam.
Mtoto kafanya kosa, basi wakuta mama yuko jikoni alenga kibakuli, amlenga mtoto kibakuli. Kwa hiyo ina maana mtoto akishalengwa kibakuli achukua, kumbe mimi mtu akinifanya kosa akiwa mbali, pengine akinifuata, nikimfuata atakimbia, nifanye nini? Mtoto nje huku akichokozwa na mwenzake anachukua jiwe moja kwa moja anamlenga.
Na yani
Kwa hiyo hivi ni vitu vyote ambavyo alijifunza kupitia mamake.
anamrembea nalo mama.
Laiti kama mama ingelikuwa anatumia hekima katika kumwelekeza mtoto na busara, basi pia mtoto angetumia njia zile zile katika kuendeleza maisha yake.
Al-Akh Salim, shukran, asante sana. Barakallahu fika katika huu mudakhala katika mada yetu hii. Na kwa kweli hii mada kwa kweli ni kubwa sana na hatuwezi kuimaliza katika kipindi kimoja. Kwa hiyo leo nadhani tutosheke na hapa tulipofika. Umezungumzia kuhusu mwanamke na vile vile umezungumzia kuhusu jamii vile vile katika kuharibu tabia za watoto na maadili. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, leo tunafikia hapa, tunafunga kipindi katika mada hii ya mwanamke.
Kipindi kijacho inshallah msisahau kufuatilia. Tutazungumzia kuhusu jamii, jinsi gani jamii inavyoharibu watoto katika watoto wetu wa Kiislamu. Vile vile tunakumbusha ndugu watazamaji, msisahau kusubscribe na kucomment hapo ili kupata habari zetu na kufundishana katika dini yetu hii tukufu. Shukran, asante sana, barakallahu fikum. Na tunamshukuru Al-Akh Salim. Tuna vile vile tunakutaka katika kipindi kinachofuata insha Allah. Shukran, asante sana, jazakallahu alkhair.
Mimi nishukuru zaidi kwamba kunipa nafasi hii kuweza kuchangia katika hili. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu awabariki na awaongoze na atuongoze kwa pamoja katika anayoyapenda na kuyaridhia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.